Huyu ameuliza suala, yeye yuaishi Tanzania, yeye yuko nje, yuaishi Marekani, Amerika au yuaishi Ulaya, lakini akawa yuwafutirisha watu Ramadhani Tanzania, thawabu zake zinakuwa vipi? Thawabu zako zinakuwa sawa sawa kama uliofuturisha watu wa Amerika, lakini usifuturishe watu sehemu yoyote na ukaata watu sehemu ulioko wewe wahitaji zaidi, ile ikiwa ni familia masala mbali. Lakini kufuturisha tu hivi hivi, yataka uangalie mwanzo waliokuzunguka wewe pale, wahitaji sana kushinda wengine. Maadamu wahitaji sana, wasimamie wao kabla wengine. Ikiwa wao hawahitaji sana, walioko mbali ndio wahitajia sana, wapelekee walioko mbali. Thawabu za tofautiana kwa kutofautiana ulishaji. Alisha watu 10 ni tofauti na alisha mtu mmoja, alisha watu 100 ni tofauti na watu 10. Na tofauti kubwa zaidi ni ikhlasi. Ikhlasi yako katika ulishaji iko kiasi gani? Iko percentage gani? Kila ukiwa na ikhlasi ya kuwa wewe hulishi ni kwamba itajulikana vipi ikhlasi yako? Siku watu watakapokusema fulani yuko Amerika hata hatulishi na sisi, na wewe ndio walishao, usibabaike ukasema hawana fadhila, mimi nawalisha, kisha wananiambia mimi mwenyewe mimi siwalishi. Binadamu hawa wazito, wewe walisha kwa ajili yao au kwa ajili ya Mungu? Jamanini, kufanya jambo kwa ajili ya Mungu si kusema tu. Utamsikia mtu mimi nimewalisha kwa ajili ya Mungu, lakini pia mwanadamu huona raha akisifiwa. Wewe bado hujalisha kwa ajili ya Mungu. Kulisha kwa ajili ya Mungu ni kwamba wao hawakusifu wewe, hata kwa sababu mimi sikuwafanyia wao. Nikupe mfano, walillahi almathalul ala. Wewe umenilisha mimi, huyo kuna mtu hapa akwambie bwana, kuna mtu hapa akwambie mi bwana hata sijali chakula chako. Wewe utashangaa, mimi sikumlisha yeye, mmemlisha huyu. Sasa huyo atake asipojali. Lakini mimi sasa nikisema ule fulani hukulisha nini, hicho chakula chenyewe hata hakimo. Subhanallah, nimemlisha, nimemwangalia, nimemtazama na bado hapo hapo hata hakumbuki fadhila. Ule mwanadamu gani? Kwa sababu wewe hukufanya kwa ajili ya Allah, umefanya kwa ajili upate sifa. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Mungu, hata akakufanya jambo gani, yule hata hajanishukuru hata siku moja. Wewe humfanyii yeye, wewe afanya kwa ajili ya Allah. Wewe humlishi kwa ajili ni yeye, wewe alisha kwa ajili ya Allah. Hata kama hawasemi, hata kama hawakusifu, bal wanakulaumu, futari gani anatuletea ini, chakula gani anatulisha, wewe hubabaiki. Maadamu si wanakula, wewe mwambie ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kwa sababu wewe hutaki kujulikana. Muhimu ni ile sadaka ifikie wale wahusika. Kwa hiyo ikhlasi ndio itaweza kukupa points. Mimi husema siku zote, amali zote tufanyazo twapata zero. Zero. Ukiswali, ukiulizwa umeswali umepata ngapi, mwambie nimepata zero. Umetoa zaka zero, umehiji zero, umelisha zero. Namba yake ni ikhlasi. Ile ikhlasi ndio enda kuipa ile zero namba. Sasa ikiwa na ikhlasi yako ni moja itakuwa ni 10, ikhlasi yako ni 2 itakuwa ni 20. Lakini ile ibada uliofanya kule kulisha uliofanya ni zero, mpaka ile ikhlasi ndio enda kuipa namba. Sasa ikiwa ni 9 ni 90. Sasa saa nyingine namba zaja ni 9999999, kuna na zero kule. Wa hatari sasa hiyo. Thawabu nyingi sana. Kwa hiyo tukifanya tufanye kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Naam.